Unajua mimi natakanga kuchanua Wakenya mambo na siasa kidogo, sababu kuna mambo mingi sana watu wengi hawaelewi, lakini wanasiasa wanajua venye wanapanganga wananchi. Kuna jambo hapa, si mumeona William Ruto amesema mambo ya corruption yenye iko parliament. Are you shocked why Ruto is targeting parliament at time like now when he's likely to face a re-election 2027 when we are headed to a general election? Ruto has discovered many members of parliament close to him hawana ground, wamepoteza ground. Ruto has gone through intelligence, amepita hapa na pale, amefanya research, ako na timu ya research imemwambia many guys you work with, they are not going to be re-elected come 27, maybe like you, William Ruto. So you must now look good foot soldiers, new blood to work with, to convince the electorates. Do you know what Ruto has done? Ameleta hii jambo la corruption in parliament. Kwani parliament pale ina target ya kina nani? Already we have a broad-based government. We have a team yenye inafanya, meaning the whole parliament is still controlled by William Ruto. Why again target those people who are likely to give you support 2027? Ruto knows many members of parliament. Mnanisikia nyinyi wabunge? Many members of parliament, you have lost touch with the ground like he has done, like he has lost. Now he's finding a way to disassociate himself with you, members of parliament. People like Kimani Ichungwa hakuna mahali watasaidia William Ruto. Osoro hakuna mahali wanaweza William Ruto. Akina Sudi hakuna mahali wanaweza saidia William Ruto. Alafu akina wabunge wengi akina Waluke kutoka Western Kenya hakuna mahali watasaidia William Ruto. Akina Japhet Nyakundi hakuna, akina Zairi hakuna kitu watasaidia William Ruto. Now the best thing is bring this animal called corruption in parliament so that you target a number of MPs ambao wanaweza jiondoa katika alliance ya William Ruto so that it can give Ruto time, room to identify a team yenye itaanza kumtafutia kura 2027. A team at least yenye inaweza enda kwa watu iongee na wananchi. But the unfortunate thing is that hata ukibadilisha ulete mbunge anakuanga karibu na Yesu, ulete mtu mpya ako karibu na Yesu, Ruto wewe ni mmoja na wananchi wa Kenya washaamua. Unajua, you can't fight ordinary citizens, uwakandamize, uwaumize, urudi hapa tena, urudi kwa wabunge ufanye the same thing, ubadilishe hiyo game. Sasa hivi ile war ya wananchi imetoka, sasa imeingia kwa wabunge in the name of corruption. You know how to deal with members who are corrupt. When you want to distance yourself from them, that's what you do as a politician. So Ruto is now getting out, is getting rid of those politicians who not just contribute to his re-election come 2027, and is working on it. So kama wewe unajua umepoteza ground yako wewe kama mbunge na uko karibu na William Ruto, distance yourself, utakujiwa. Na bado hiyo corruption ukiwekewa, ukimove to another place, ni kumaanisha unanyamazishwa na utulie. La sivyo, Ruto will target you. He doesn't care whether is the lord of corruption ama what, ama yeye aliwapatia pesa. Kama ulipokea pesa ya William Ruto uende kuongana ama ukaongwa, rekodi zako zilichukuliwa kitambo sana na William. So he's able to deal with you. He knows the truth about it. Now, bebeni msalaba. We used to tell you be on the side, good side of the people. Now see, mlimsaidia mambo ya finance bill, mkamsaidia akapitisha zile vitu zake muhimu, akapitisha finance bill 2025, mkamsaidia akabadilisha bill fulani fulani fulani, mkasaidia William Ruto akabadilisha hata ile bill yenye ingewasaidia. Sasa hivi ni nyinyi mtahangaika. Now watch, face it. Ruto atawakujia nyinyi wabunge ndio mtaumia sasa zaidi. Watch.
Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Now Matiang'i, you are in the right track.
We are getting it right. Now Matiang'i, you are working the right direction. They have started feeling you. Wameanza kugundua kumbe Matiang'i ndiye the potential presidential candidate. That is why you can see people like Ndegwa Njiru trying to now name Matiang'i as a government project. This is after Matiang'i visiting Meru, akatingiza mlima, akapanda mlima, amefika kule because people like Ndegwa Njiru could not believe Matiang'i anaweza fika Mount Kenya bila kushikwa mkono. Now Matiang'i, you have done it right. Thank you very much. In politics, if you want to know the right candidate, ni yule sasa ameanza kuzungumzwa hivyo eti Matiang'i is a government mole. Because wamejaribu kutafuta ile mbinu ya kumguza ndiye ateremke chini kidogo. I want to tell the people of this great nation, Matiang'i is the candidate to face William Ruto head on. And you heard his speech in Meru. You have heard him several times speaking openly without lying. The approach is using to face William Ruto imeshock many people like Ndegwa Njiru, because Ndegwa Njiru walikuwa wamepangana na Kalonzo Musyoka, wakapata pesa kutoka kwa Kalonzo Musyoka. They have shared with Kalonzo Musyoka, giving Kalonzo Musyoka promises that it's gonna work this way, we are going to achieve this, you are the only candidate we are having. They didn't see Matiang'i coming. So Matiang'i now, as he stood, ameanza hizi politics on a notch gear, considering what he spoke in Meru and how he addressed those issues in Meru, it has scared these guys, I can tell you. So, Riggy G, it's important to find that opposition is united. Some of these elements who come with some sentiments that can challenge the opposition or can create doubt in opposition, those are the people I can name sent by William Ruto. These are people who are not for the narrative of one term. Ni watu wako two term na wanakuja hapa kucreate story za kurudisha opposition nyuma. Hatutakubali hiyo. Hatutakubali. Who does Ndegwa Njiru speaks for? Ana speak on behalf of who? Riggy G, Kalonzo Musyoka ama nani? So we need some clarity because we want to work as a team and move forward as a country and as opposition. So kindly, hii mambo ya story hizi, wanasiasa mnajua chenye nasema. Hizi story kidogo kidogo hizi petty ni ya kuonyesha sasa Matiang'i is now in the right footage. Matiang'i sasa, hiyo ndio siasa. Venye wameanza kusema wewe ni project, hiyo sasa ndio siasa. Shikilia hapo kabisa kabisa. Ukimaliza hapo tena tusonge Laikipia. Tukitoka Laikipia tuende tena hapa kwingine wapi? Hapo Ukambani. Tukitoka tuende Isiolo. Tutoke Isiolo tuende tena Nanyuki. Nanyuki Nyahururu. Nyahururu Nakuru. Nakuru Kisii. Tuzunguke tuende mpaka Baringo. Sasa hivyo ndio umeshika the right track. Ukisikia wameanza kuongea sasa elewa umekamata sasa, kamatia hapo. Yeah, the only thinking they can have, say Matiang'i is a government project and that's all. Sasa hiyo that cannot sell, Ndegwa Njiru. Wachana na hiyo. Hiyo nakwambia as a brother, as a friend. Wachana na hiyo, it can't sell. That one cannot.